Kwa kweli maendeleo ya Urusi kwa sasa kidogo kuna changamoto kidogo, labda kwa sababu tuseme wazi kwamba labda anajiandaa tena au kwa sababu vita vimekuwa ni vingi, kwa sababu wanapigana vita na mataifa yasiyopungua 20 au 30.
Sawa.
Sasa kidogo kidogo bado vile vikosi vya jeshi 300,000 bado hawajaingia fronti,
Sawa.
na ukiangalia ni wazi kwamba bado adui amepata nguvu.
Sawa.
Nimefuatilia kiundani zaidi kwa kina taarifa hizi, wengi hawapendi kuzisikia, lakini basi watu wavumilie tu wazisikie, kwa sababu ndio mwendelezo wa vita na ndio uchambuzi ndivyo unavyotaka uwe.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo Ukraine amepata nguvu kidogo, na ukiangalia kule Kiev kule, baadhi ya maeneo, asilimia kubwa ya Kiev sasa hivi tuseme tu 100% ya Kiev basi iko mikononi mwa Zelensky.
Sawa.
Huwa unamuitaga Zelensky, mimi namuitaga Myahudi wa michongo.
Sawa.
Lakini kingine ni kwamba ukiangalia ni wazi kwamba upande wa huku Kherson huku
Sawa.
mafanikio yamekuwa ni kidogo kwa upande wa Zelensky, lakini kwa upande wa Kiev muda si mrefu basi huenda Zelensky anatangaza kwamba amekwisha fanikiwa kuikomboa Kiev karibia yote muda si mrefu.
Sawa. Sawa.
Na kamanda Alexander aliyekuwa anasimamia maeneo ya Kiev, yeye tayari alisharudishwa nyumbani, aende akakae na watoto wake, aendelee kunywa vodka, huku baadaye hukumu ikimsubiri ya miaka 15 ama pengine kufutiwa uongozi wowote ule ndani ya jeshi la Urusi.
Sawa. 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 Sawa.
Makamanda wengi wamemwangusha Vladimir Putin, wamemwangusha sopa dogo, wamemwangusha pakubwa sana.
Sawa.
Lakini pia kwa ukiangalia mafanikio kwa upande wa Zelensky, yeye kwa sababu kuchukua Kiev yote kwake ni mafanikio makubwa.
Sawa.
Muda si mrefu atatangaza kuchukua Kiev yote. Sasa hivi kinachofanyika ni kwamba anajaribu kutegua tegua mabomu nini, kufanya msako hapa na pale, lakini wazi kwamba bado upande wa vita mafanikio kwa Urusi ni kidogo sana, labda kwa sababu amejikita katika kulinda zaidi.
Sawa. Sawa.
Unajua rais
Sasa hivi ule mji wa Limani ni vita moja ambayo ni hatari.
ndio ndio
Tumesonga kilomita 6 na tupo tunawatafuta.
mji wa Limani,
Mji wa Limani ambao walidai kwamba wamekomboa, na sasa hivi wanajeshi wamepakiwa.
ndio ndio
Sasa hivi ninapokuambia, walikuwa wanapigiwa bendi, wanatumbuiza, wanaagwa, wanaenda Kivu penyewe hapo.
ndio ndio
Kadyrov jana amekuwa kanali.
ndio, yeye amepewa cheo.
Aha. Na wameteua makamanda wanaenda huko huko, ndio sijui Harrison, si miji iko huko Kivu hiyo, ambao wanadai ni miji kama minne waliokomboa huko Kivu.
Ndio ndio ndio
Mashambulizi sasa wanayaelekeza huko.
Labda kifupi ni kwamba nimepata taarifa kwamba Urusi ameanza mashambulizi mapya.
Sawa, ndio.
Urusi ameanza awamu nyingine ya mashambulizi mapya, ameanza mashambulizi mapya.
Mpya.
Na mimi ninapoona
Yani hapa napokuambia ni live, nimeingia live moja kwa moja kwa sababu Zelensky kataja kwamba amekomboa jana, alikaa usiku wa kuamkia leo ndo katangaza.
ndio ndio
Sasa matangazo yake yamekuja kumletea shida. Haya, jamaa wameamua kupiga vita mchana, yani hapa hapa napokuambia makamanda, yani wanajeshi wapo wanapandishwa, na wale waliokuwa wamepewa wakapumzike kwenye treni baada ya wiki mbili, waliokuwa wametembezwa tembezwa, baadhi wamenyofolewa, wamerudishwa vitani.
ndio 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 ndio
Alafu kumbe tumekuja kugundua kitu kingine pale, wameteuliwa makamanda wengine.
ndio
Makamanda pale Kivu wametuuza, wameuza sana.
Wamesaliti kambi na Lakini tulishachambua hilo kwamba makamanda wamekuwa wakihujumu sana Urusi, na kuna makamanda kadha wa kadha ambao wamekuwa wakihujumu Urusi, na makamanda hao hao ambao wamesababisha baadhi ya maeneo Urusi kupoteza na kupigwa vibaya.
Sawa. Sawa.
Lakini naamini hao wote hao adhabu iko juu yao, adhabu iko juu yao. Usiamini kwamba kama wataachwa salama, ngumu sana kwa makamanda hao kuachwa ama kubaki salama, adhabu iko juu yao.
Sawa.
Lakini jambo lingine la msingi ni kwamba nimeona rais kwa sasa hivi wa kipindi hiki ambacho Zelensky anajaribu kusukuma sukuma kuchukua baadhi ya vijiji, ni kipindi cha mpito ambacho Putin naona wanajaribu kupanga mikakati na kujiandaa zaidi kwa miezi mitatu mingine baadaye, kwa sababu mimi najua vita vinavyoenda kwa sababu utashangaa Zelensky anapata momentum, ana gain, anapambana, lakini najua wazi kwamba Urusi anajipanga upya kwa ajili ya miezi mitatu.
Sawa. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo kuna operation kubwa inafuata hapo, kubwa sana, kubwa sana.
Kama sasa hivi niliyoisikia ya Limani sasa hivi umesonga kilomita 6.
Ndio kilomita 6,
Kilomita 6 hapa napokuambia tumesonga kilomita 6.
ndio
Halafu vyombo vyao vya habari hivi
vya magharibi, vyombo vya manyang'au.
vya magharibi, kuna mbunge fulani wa Umoja wa Ulaya amesema mmejitahidi sana kutangazia ulimwengu na propaganda.
Ndio, ndio,
Jamaa fulani sijui anaitwa nani, ana manywele marefu hivi, anapenda kuvaa tisheti sana, yuko kwenye bunge la Ulaya.
ndio, ndio.
Umemfahamu?
Sijamfahamu vyema, endelea.
Sasa alikuwa anaambia sasa, kama hii vita ingekuwa Afrika mngeongeza wafanyakazi. Sasa hivi mnaandaa kupunguza wafanyakazi ambao hawapungui 300. Ina maana dunia imeshawatambua, imejua propaganda za vyombo vyenu vya habari.
Ndio, ndio,
Sehemu hii hamdanganyi mtu yoyote.
ndio.
Aha. Alafu nimekuja kufuatilia, nimepata historia nyingine. Kumbe hawa bwana walitaka kuivamia Moscow
Ndio.
na muda mrefu sana. Kumbe kama asingekuja Trump, vita ya Marekani ingeanza mapema sana, ingeanzia pale nani Ukraine kuipiga Urusi.
Ngoja nikukumbushe kidogo hotuba ya mwaka 2014 baada ya Urusi kuchukua Crimea, aliukumbusha ulimwengu wa kwamba lengo la mataifa ya magharibi, lengo la umoja wa manyang'au, lengo la Marekani ni siku moja waje waivamie Moscow na baadaye waje waigawe katika vipande pande ili wapate kuitawala na wapate kuingiza ajenda zao za kishetani.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa
Lakini pia ukiangalia katika hotuba aliyoitoa mnamo tarehe 30 mwezi wa 9 2022, Putin alisema pia vile vile kwamba lengo kubwa la magharibi ni kutaka kuidhoofisha Moscow na baadaye kuigawa katika vipande vipande kama walivyotufanyia sisi huko Afrika mwaka 1884 mpaka 85 kipindi cha Berlin Conference, kipindi umoja wa manyang'au umekaa wakaigawa Afrika tukapata mipaka ambayo tumeipata leo hii.
sawa sawa sawa. Ndio.
Kwa sababu hapo kabla hatukuwa na mipaka, si Uganda, Zambia, si Togo, Rwanda, Burundi, hatukuwa na mipaka.
Sawa.
Kwa lengo la manyang'au tangu mwanzo wanataka wa siku moja waje wagawe Urusi. Kwa nini wanataka wagawe Urusi?
Ndio.
Urusi ni nchi ambayo ina hazina kubwa sana ya madini ya dhahabu, uranium, gesi na mafuta. Sehemu kubwa ya Urusi imefunikwa na barafu, na sehemu hiyo ambayo imefunikwa na barafu ndio sehemu ambayo ina madini na akiba kubwa sana ya rasilimali ambazo haipatikani sehemu yote barani Ulaya ama Marekani kwa ujumla.
Ndio. Sawa. Ndio.
Kwa vita hivi ambavyo vinaendelea mpaka sasa hivi kati ya Urusi na Marekani, maana sio Urusi na Ukraine tena, Ukraine hamwezi ishi.
Hao ni Urusi na Marekani.
Urusi na Marekani, lengo kubwa la Marekani na umoja wa manyang'au ama umoja wa mataifa mengine ya kujihami, lengo kubwa ni kwamba wanataka kuidhoofisha Urusi kiuchumi, waidhoofisha Urusi kiuchumi, na mwisho wa siku wafanikiwe kumuondoa madarakani mtata yule sio zamani Vladimir Putin.
Sawa
Lakini mchakato huo umekuwa ni mkubwa sana na ni mgumu, kwa sababu katika moja ya viongozi ambao hawafikiki kirahisi, hawafikiki kirahisi.
sawa
Vladimir Putin mmoja kiongozi ambaye hafikiki kirahisi, hawezi kumkamata kirahisi, hawezi kumua kirahisi, kwa sababu ya aina ya nchi aliyokuwa nayo, nchi kubwa ya pili kwa ubora wa kijeshi duniani, na nchi ambayo ina makombora mengi na mabomu mengi zaidi ya nyuklia duniani, na nchi ambayo ina jeshi kubwa duniani.
sawa sawa sawa.
Na nchi ambayo ina nchi ambayo kijiografia ni ngumu sana kuivamia, kijiografia.
Sawa.
Ni ngumu sana kuivamia. Kwa hata Zelensky akiamua aende mpaka Moscow, Zelensky na wauni wenzake wote.
Sawa.
Zelensky hawezi kurudi salama, atabaki huko huko Moscow na habari itakuwa imeishia hapo hapo.
Sawa.
Kwa moja ya mataifa makubwa duniani ambayo ni ngumu kuyavamia, taifa la kwanza kabisa ambalo ni ngumu kulivamia ni Marekani.
Sawa.
Taifa la pili ambalo ni ngumu kulivamia ni Urusi.
Sawa.
Taifa la tatu ambalo ni ngumu kuvamia ni London.
Sawa.
Sababu ni kisiwa.
Sawa.
Kisiwa unavamiaje kwenye kisiwa?
Sawa.
Utapigwa. Taifa lingine ambalo ni gumu kulivamia ni Israeli.
Ndio.
Sababu Israeli inalindwa na Umoja wa Mataifa.
Sawa.
Taifa lingine ambalo ni gumu kulivamia ni Korea Kaskazini.
Sawa.
Taifa lingine ambalo ni ngumu kuvamia ni Japani kwa sababu ni kisiwa.
Sawa.
Taifa lingine ambalo ni gumu kulivamia ni Australia kwa sababu ni kisiwa.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu yangu ni wazi kwamba vita hivi ni vigumu. Kwa hiyo mimi ninavyomuona Putin anapopambana, anaenda mbele anarudi nyuma, anaenda mbele anarudi nyuma, sishangai.
Sawa.
Kwa sababu ni vita kati ya mashariki na magharibi.
Sawa.
Magharibi wako na Marekani, mashariki wako na Urusi na China.
Sawa.
Ni vita vya teknolojia, kwa sababu sasa hivi teknolojia imehamia mashariki.
Sawa.
Imehamia Korea Kaskazini, imehamia Urusi, imehamia China, imehamia Irani.
Sawa.
Teknolojia, soko la dunia imehamia mashariki.
Ndio.
Taifa ambalo linaongoza kwa uuzaji na usambazaji wa bidhaa ulimwenguni ni China.
Sawa.
95% ya bidhaa zote ulimwenguni zinatoka China.
Ndio.
Mpaka mchele wa michongo michongo upo mchele wa michongo kutoka China. Kwa ukiangalia wazi kwamba nchi ambayo inaongoza kuwa na reserve na akiba nyingi ya dola za Kimarekani ni Mchina.
Sawa.
Nchi ambayo inaongoza kwa uzalishaji viwandani ni Mchina.
Sawa.
Nchi ambayo inaongoza kwa ujenzi, ujengaji wa barabara ulimwenguni kote ni Mchina.
Sawa.
Nchi ambayo inaongoza kuwa na watu wengi ulimwenguni ni Mchina.
Sawa.
Nchi ambayo inaongoza kuwa na satellite nyingi ni Urusi.
Sawa.
Nchi ambayo inaongoza kuwa na high supersonic speed, makombora yale ni Urusi.
Sawa.
Nchi ya kwanza kukwenda angani mwezini kwa wapi ni Urusi ya 56 na 67.
Ndio.
Huu ukiangalia ni wazi kwamba ni vita kati ya mashariki
na magharibi.
Magharibi, lakini magharibi wameishiwa nguvu.
Wameishiwa.
Ambao wanamtegemea ni Marekani. Na taarifa za jana ambazo zimetoka jana ni kwamba deni la taifa ambalo limeongezeka.
La Marekani.
Marekani inadaiwa trilioni 31 dola za Kimarekani, sio pesa za kibongo. Trilioni 31 inadaiwa.
Hiyo na mimi nilipitia jana nikasema mimi sina uwezo wa kuitaja hiyo pesa inayodaiwa. Kwa sababu tulipigia mahesabu kila Marekani anatakiwa kulipa pesa ambayo ipungui dola ngapi? Dola sijui 900. Na kila Marekani anatakiwa kulipa deni la taifa linalodaiwa dola ambazo hazipungui 900.
Ndio.
Sasa kwa pesa ya kibongo ni shilingi ngapi?
Hata dola 900, dola 900 ni ndogo sana.
Eti
kila Marekani ili deni lilipwe lote, anadaiwa dola za Kimarekani milioni 1 ambaye ni zaidi ya bilioni 2 pesa za Kitanzania.
sawa, sawa, Ndio.
Na ukiangalia ni wazi kwamba Wamarekani wengi sasa hivi wanashuka sababu uchumi umeyumba.
Sawa.
Mfumuko wa bei ni mkubwa mno nchini Marekani.
Sawa.
Uzalishaji umepungua.
Sio Marekani tu, hata Ujerumani.
Ukame umekuwa mkubwa, lakini pia vile vile Santiago, wafanyabiashara wengi wamekimbia Marekani wameenda China.
Ndio. Okay.
Kwa sababu China, kuwekeza China ni rahisi mno.
Sawa.
Lakini pia China kuna soko. Lakini pia China wana teknolojia.
Sawa. Sawa.
Lakini pia China sera zao za uwekezaji ni nyepesi.
Sawa.
Wana simple technology.
Sawa.
Ukiangalia ndugu yangu Santiago, ni vita kati ya watu wa mashariki Magharibi.
Ndio. na magharibi.
Kwa hiyo ni wazi kwamba unaona China anamsaidia Urusi.
Sawa.
India anamsaidia Urusi, japo tumwamini sana, ila anamsaidia.
India aaminiki sana, anasaidia hivyo hivyo tu, akitishwa anakubali, anatishika.
Umeona? Si kwa ajili ya kulinda uchumi wake. Sasa hivi mwacha awe hivyo hivyo ni vizuri.
Sawa.
Kumbuka na watu wengi mno, kwa lazima awe katikati hapo.
Sawa.
Na watu bilioni 1.4 ni wengi sana.
Ndio.
Akiwa na misimamo atakula wapi, ataishije?
Sawa.
Lakini pia vile vile India lazima msaidie Urusi, sababu India na China waelewani.
Sawa.
Wamekuwa wakitupiana risasi mara kwa mara.
Ndio.
Atakayewasuluhisha India na China ni Urusi. Ndio msuluhisho mkubwa na sio Marekani, kwa sababu Marekani na China waelewani.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ni wazi kwamba vita hivi ni vigumu kuliko vile watu wanavyofikiria, na vina mambo mengi sana ambayo mengine hatuyafahamu na hatuyaoni.
Ndio. Lakini mimi nina imani mwanzoni tulipokuwa sisi tunawapiga majimbo haya tumeyapeleka haya hawarudishi majimbo haya.
Ndio. Ndio.
Apiga ua, wafanye nini, wapambane, watangaze, wafanye haya majimbo hayarudi tena, kwa sababu wapo wanatafuta zile sahihi za moja kwa moja kuidhinisha kupata leseni kujimilikisha kinu cha nyuklia kile kikubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanafukuzwa wale, wanawatoamo wale.
Ndio.
Ndio taarifa nilionayo na yenyewe hiyo nimeipata.
Ndio.
Umesikia?
Nakupata.
Urusi ipo inatafuta leseni zao za moja kwa moja na kumiliki kile kinu cha nyuklia ambacho kiko kwenye nani, kiko Ukraine, Zaporizhzhia.
Zaporia, kipe Zaporia.
Tumelipeleka hata hilo. Aha, kwa hiyo wanaidhinisha kila kitu.
Ndio.
Unajua mikakati ya vita ni mingi mno. Kwa hiyo wakishakuwa na leseni ya kumiliki kile kinu cha nyuklia, wale ina maana anatoka. Ila kwa sasa, kwa leo nilivyoona, walioenda mle watakaokuwa wanaendesha mitambo na kufanyaje na kusaidizana ni Warusi.
Ndio. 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 Ndio.
Aha. Hawa wapo wanatafuta leseni kabisa moja kwa moja wajimilikishe hicho kinu.
Ndio.
Kwa hiyo hapo Umoja wa Ulaya matako lazima yatapiga makofi tu.
Bwana.
Hao mimi sawa.
Santiago, watu wengi wanakuwa wanashindwa kufahamu, lakini vita sio mdomo.
Vita sio mdomo. Vita lazima kuna kupiga, kuna kupigwa.
Vita ni vitendo.
Sasa kama leo wameshambuliwa hapa, kuna moja nimeiona hawa Zelensky wameshambuliwa ghafla, wakaanza kupiga piga risasi ovyo na wajui wameshambuliwa na nani, na hivyo hawavionyeshi,
Ndio. Ndio. Hawezi kuona kamwe.
uoni, lakini tunazitoa kabisa. Unajitahidi sana.
Ndio.
Leo nimeumiza kichwa sana, nimetafuta baada ya huyu bwana kusema kwamba nimepeleka sijui vijiji vingapi hivyo, nimekomboa Harrison sijui wapi na wapi,
Ndio. Ndio.
eti alikaa na baadhi ya watu jana.
Ndio.
Sasa nikaamua kwanza nitafute tafute, nikaumiza kichwa sana, nikatafuta tafuta. Sasa mwisho wa mwisho unakuja kupata ya Limani, napata na ya Moscow, watu wanatumbuiza, wanawapa wanajeshi wanaenda vitani tena.
Ndio.
Hapa tunapozungumzia hapa,
Asante. Asante sana Santiago.
wengine wanaenda kulinda
Niseme wazi kwamba umefika wakati sasa wa mti wenye majani mabichi kupukutisha.
yani hapa tunakoelekea, msaada aliotoa huyu bwana utakuwa ni msaada wa mwisho, na tunaenda kuupiga na kuhakikishia Mpoki, unasikia wewe, umesema miezi mitatu, mimi nakupa wiki mbili tatu, na Zelensky hawezi kutangaza kivu, hatangazi tena, na kuhakikishia kabisa.
Ndio. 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 Ndio.
Unajua propaganda wao si wamezoea propaganda. Kwa kweli hata tukiangalia na sisi huku tumeshambuliwa. Sasa kama jana usiku kuamkia jana wamepigwa sehemu nyingi nyingi tu, yani wakakosa sehemu ya kushambulia kwa sababu hawajui washambulie wapi, mpaka Moscow ikaamua iamshe ile mionzi yao ya kutosoma silaha zao, yani rada za adui zisitambue nini silaha zao zile.
Ndio. Ndio.
Sasa nimekuja kuangalia sasa hivi, yani sasa hivi Limani tumesonga kilomita 6 na wapo wanapigika vya kufa mtu.
Asante sana Santiago. Mimi
Halafu ina maana sitoki hapa, narudi huko huko.
haina shida. Sasa mimi nikukumbushe tu kwamba
Sawa.
ukishatoka Uganda kuja Tanzania, kitabu tayari.
Yani kesho hapa napozungumzia ina maana niko mpakani.
Sawa. Sasa kitabu chako cha Afrika na Chimbuko la Ustaarabu.
Yaani nalala nimefika kesho, Mungu akisaidia na kutumia pesa.
Asante sana.